Asante sana mwezeshaji. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi ya kushiriki pamoja nanyi. Mimi ninaitwa Askofu Benson Bagonza kutoka Karagwe mkoani Kagera. Mada yangu ambayo nimeombwa kuwasilisha hapa kama njia ya kuchokoza mjadala inaitwa demokrasia ya maendeleo, ukatiba na ujumuishi. Nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa neema kunijalia nafasi ya kushiriki kusanyiko hili. Kwangu mimi kama kiongozi wa dini, kila nikihudhuria kusanyiko moja lisilo la kidini kama hili hapa, ndani yangu nasikia sauti ikiniambia niachie hapo, imetosha. Baadaye nikisha tulia na kupokea mialiko mingine, nasikia sauti nyingine ikiniambia umeacha lini kuwa raia wa nchi hii na hata unasita kutoa maoni yako. Kwa hiyo naishi kwenye mivutano hii, na ninaamini wengi wenu mlioko hapa kwamba mna mivutano ya namna hiyo katika roho zenu inayosababishwa na kufikiri kuwa mawazo nje ya wanasiasa hayafanyiwi kazi, na kwa hiyo labda tunapoteza muda wetu. Lakini hii nchi ni nchi yetu sote, kama alivyosema profesa, tunaalikwa sote kutoa mawazo yetu ili kulifanya taifa letu liwe bora zaidi kila siku. Kwa namshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya nanyi. Kimsingi mwendo wetu wa kuelekea demokrasia jumuishi hapa nchini na utamaduni wa ukuu wa katiba mara nyingi vinaibua maswali mengi ambayo ukiyauliza yanaonekana ni maswali ya kipumbavu. Lakini kinachotisha majibu yake ambayo yanatolewa kuhusiana na mwendo kasi huu, majibu yake yanaonekana kuwa ya kipumbavu zaidi. Tarehe 16 mwezi Agosti mwaka wa 90, kwenye mkutano mkuu maalum wa CCM uliofanyika Diamond Jubilee, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza rasmi kuachia nafasi ya wenyekiti wa chama chake. Katika mkutano huo ambao nami nilihudhuria, Mwalimu alisema maneno haya na ningependa kumnukuu. Mwanzo wa kunukuu. Lakini ni vizuri nikasema pia kwamba kwa maoni yangu hatuwezi tukaamua kuacha mfumo wa demokrasia ya chama kimoja fai, basi tutarudia demokrasia ya chama kimoja. Tunajidanganya, haiwezekani na ni vigumu kabisa. Ukimwacha mkeo ukaoa mwingine ukagundua kuwa huyo wa pili ni baraa, ni vigumu kumrudia mkeo wa kwanza. Demokrasia ya vyama vingi ikitushinda, mfumo ambao ni rahisi kufuatia ni udikteta wa mtu mmoja au utawala wa kijeshi. Hiyo ni sababu nyingine ya kutofanya uamuzi kwa pupa. Inafaa kujipa muda wa kutosha kuelewa athari zinazoweza kutokea kutokana na uamuzi wowote tutakaofanya. Si vema kuruka bila kuwa na hakika tutaangukia wapi. Mwisho wa kunukuu. Itakumbukwa baada ya miaka miwili, yaani mwaka wa 1992, ndipo tuliamua rasmi kuingia katika mfumo wa vyama vingi. Akili ya kawaida inaniaminisha kuwa tulizingatia angalizo la Baba wa Taifa bila pupa, na kwamba tulijua tunaruka na tunaenda kuangukia wapi, na kwamba hakuna uwezekano wa kurudi nyuma tulikotoka kisha tukawa salama, maana huko nyuma hakuendeki tena. Maneno ya Mwalimu yanasadifu kitu kimoja cha muhimu, haja ya kuwa na uongozi imara kila wakati, kwamba Daima tunahitaji kuwa na uongozi wa kuongoza safari ya kuelekea mbele, sio kurudi nyuma, kwa sababu kama nilivyosema, huko nyuma hakuendeki tena. Miaka 34 baada ya haya maneno ya Mwalimu, hivi sasa katika muktadha wa demokrasia hapa nchini, kwa maoni yangu, tuna makundi kadhaa ambayo tunapojadili hali ya demokrasia hapa nchini hivi sasa, ni vizuri tukayatambua makundi hayo miongoni mwa wananchi wa taifa letu. Kundi la kwanza ni lile linalotamani turudi enzi ya chama kimoja, tena hicho hicho ambacho kundi hilo linakijua. Sio kwamba tuvunje vyote vilivyopo, tuunde kimoja kipya kinachojumuisha vyote vilivyopo.
Sema pia na mimi ili tuone kwamba wote kwa pamoja tuweze kujenga nyumba hii.
Hiyo ni kundi la kwanza.
Kwa hiyo katika siku hii
Kundi la pili ni kundi linaloishi kwa kupuuza kuwa kuna vyama vingine. Linapojaribu kuviambia, kuvitambua, linaviita vikundi vya hovyo hovyo. Mwalimu aliwahi kuonya kwa kusema kwamba vyama hivi vipo, hata kama ni vidhaifu, lakini vipo. Kundi la tatu ni kundi linalozuia vyama vipya visisajiliwe, bali vibaki hivi hivi vilivyopo, na Watanzania wote walazimishwe kuamini hivi hivi vilivyopo tu. Hata vyama vya bandia vya kutumia baadaye siku hizi havisajiliwi. Ni kama uamuzi umetokea kwamba hivi vilivyopo vinatosha, tusisajili kingine. Ili kundi pia lipo. Kundi la nne ni lile linalotamani baadhi ya vyama vifutwe na viongozi wake wanyweshwe dawa maalum, waamke asubuhi wamebadilisha mawazo yao na kuunga mkono mawazo yao. Hawa wanaamini vyama vyao wanavyovipenda haviwezi kubadilika na kuwa hivyo wasivyovipenda. Hilo ni kundi la nne. Kundi la tano ni lile linalotamani chama tawala kiamke asubuhi kijikute kimesambaratika na kutawanyika pasipo uwezekano wa kukusanyika tena. Hawa wanaamini sumu inayoweza kusambaratisha chama tawala haiwezi kuvisambaratisha vyama vyao vitakavyobaki. Naamini yako makundi mengine hata nyinyi mnayoyajua, lakini mimi kwangu hayo matano ni muhimu kutusaidia katika mjadala wetu wa leo. Katika makundi haya yote niliyoyataja, hatuna hata kundi moja linalowaza na kupendekeza namna ya vyama hivi kuishi pamoja na kuzitumia tofauti za vyama hivi kujenga taifa na kuimarisha umoja wa taifa letu.
itakuwa mimi na rafiki yangu mpendwa pale, dada yangu mpendwa Bi Salma Maulidi. Simama ndugu yangu, wakufahamu na wewe utakuwa mwezeshaji wa siku ya leo.
Makundi yote yanaelekea katika kuamini umoja wa taifa uliojengwa katika fikra za aina moja au katika ukimya unaoitwa hekima. Ukimya huu na imani hiyo isiyotamkwa kwangu mimi ni hatari kuliko vurugu zinazofikiriwa kuletwa na vyama vingi. Nasema hivi kwa sababu imani hiyo ya makundi na ukimya mwingi wa viongozi wetu ni chimbuko la watu kukosa matumaini. Naogopa sana vurugu za watu wasio na matumaini kuliko vurugu za watu wanaogombania madaraka. Sehemu ya pili, ningependa nitumie muda mfupi kuzungumzia juu ya falsafa ya 4R, hizi R4 ambazo sasa ni mjadala wetu katika taifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, kwa kudra za Mwenyezi Mungu aliasisi falsafa ya R4, yaani maridhiano, mabadiliko, ustahimilivu na kujenga upya. Ukichunguza kwa makini matofali haya manne yanayojenga falsafa ya Mheshimiwa Rais, huwezi kuacha kuona kuwa kuna kitu kilikwenda mrama katika maisha ya kisiasa ya taifa letu.
Itakuwa mimi na rafiki yangu mpendwa pale, dada yangu mpendwa Bi Salma Maulidi. Simama ndugu yangu, wakufahamu na wewe utakuwa mwezeshaji wa siku ya leo.
Ujasiri huu wa Mheshimiwa Rais ni toba ya kiungwana inayohitaji kufanyiwa kazi kwa umakini uliojaa uzalendo.
Tukiichukulia falsafa hii kama kauli mbiu ya kisiasa, tutakuwa hatulitendei haki taifa letu, na kwa kweli yatakayotupata huko mbele ya safari itakuwa ni haki yetu. Rais Samia alilitendea haki taifa letu kwa kuona umuhimu wa kutokuepukika kwa hizi R nne. Kwa maoni yangu mepesi, falsafa hii inaelekea kukwamishwa. Najiuliza yafuatayo. Kwenye maridhiano tumeridhiana na nani? Kwenye ustahimilivu tumehimili mipasuko ipi? Mbona sasa Utanganyika, Uzanzibari, Uzanzibara, udini, uchawa na uchama vinaongezeka badala ya kupungua? Kwenye mabadiliko tumebadilisha nini? Mbona badala ya kubadili sheria tumebadili maneno na jina tu? Tunajenga nini? Mbona tunakusanya kuni za kuchomana? Mbona tunajenga Tanganyika isiyo na Tanzania na Zanzibar isiyo na Tanzania? Mbona Tanzania inapwaya? Mbona Tanzania ili iimarike inahitaji mabomu zaidi na pingu zaidi? Mimi naamini kujenga wakati mwingine hujumuisha kubomoa, hata kama si kila kubomoa kuna kujenga ndani yake. Nimalize sehemu hii kwa kutoa wito kwa uongozi wa taifa letu chini ya chama kinachotuongoza, uwahakikishie wananchi kuwa lolote linaweza kufanyika, lakini si kurudi tena katika giza totoro lisilomhakikishia yeyote usalama, kama alivyosema Profesa Lipumba hapa. Never again, tusirudi katika giza hilo, kwa sababu hakuna hata mmoja atakuwa salama. Nionavyo mimi, ile ara ya kwanza ya maridhiano inahitajika katika ara nyingine zote zilizobaki, yaani ile ara ya maridhiano iwe mainstreamed katika ara nyingine zote zilizobaki. Sasa turudi katika suala zima la demokrasia na maendeleo. Baba wa Taifa wakati wake aliamini demokrasia ya chama kimoja ingeleta maendeleo. Alijenga hoja na kuuaminisha ulimwengu juu ya azma yake ya kujenga jamii isiyokuwa na matabaka. Mwalimu alipata upinzani wa wasomi na wa vitendo kutoka kwa wateule wake. Wakati baadhi ya wateule wake walishindwa kuishi hiyo falsafa ya kutokuwa na matabaka, wakapenda kuabudiwa na kujilimbikizia mali. Wasomi wachache lakini muhimu waliikosoa falsafa hii ya Mwalimu na kumwambia Mwalimu kwamba harakati za matabaka haziwezi kuisha kwa sababu ni za asili. Watakumbuka machapisho ya Class Struggles, Silent Class Struggles zilizokuwa zikilindima katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwalimu hakulikubali hili kwa uwazi mpaka mwishoni mwa enzi yake alipokubali kuwa mfumo wa vyama vingi ulihitajika ili kuleta maendeleo hapa nchini kwa njia ya kuruhusu kwa uwazi minyukano ya kiharakati za makundi mbalimbali katika taifa letu. Tanzania ya Mwalimu ilikuwa na matabaka mawili aliyoyatambua, ya wakulima na wafanyakazi. Tanzania ya sasa tuna kundi kubwa la watu ambao sio wakulima na wala si wafanyakazi. Kundi hili linahitaji aina ya uongozi tofauti na mtindo wa uongozi tunaodai unamwiga Mwalimu. Msingi wa Mwalimu bado upo, lakini kuta zake zimebadilika, na isiwe aibu kukubaliana na hali hii mpya tusiyoweza kuibadili. Mabadiliko ya mawazo ya Mwalimu mwishoni mwa utawala wake ni muhimu sana kuzingatiwa kwamba enzi hizi tulizo nazo tuukubali mfumo wa vyama vingi na maadili yake, na tuuishi kikatiba, kimuundo na kiutendaji kwa serikali zetu zote.
Kuukubali kinadharia huku kimatendo tukiishi kama chama kimoja, tunachelewesha maendeleo, kwa sababu tutake tusitake, ndugu zangu, hatuwezi kurudi nyuma kama Mwalimu alivyotuonya. Sababu nyingine nzuri ya kutuzuia kurudi nyuma katika mfumo wa chama kimoja ni pale tunapopata ushahidi kuwa hata ndani ya vyama karibu vyote hakuna mazingira rafiki ya kupokea na kuishi na maoni tofauti tofauti.
Ambapo tutakuwa hapa. Kwa hiyo bila kupoteza nafasi kabisa, naomba nimkaribishe kaka yangu mpendwa Deus Valentine kutoka Center of Strategic Litigation.
Watu wenye maoni tofauti ndani ya vyama karibu vyote, maoni tofauti hayatakiwi. Vyama karibu vyote vinaishi ndani ya fikra za chama kimoja ndani ya vyama vyao.
Uko wapi kaka? Asante, naomba makofi matatu.
Vyama vyetu vimekuwa ni vyama vya viongozi na kusifiana na kulindana ndiyo sera rasmi isiyoandikwa katika ilani za vyama vyetu. Hali ya kuambiana ukweli kwa upendo na kuwezesha kujikosoa haipo ndani ya vyama karibu vyote. Kwa hili vyama vya upinzani vinaiga mtindo wa chama tawala, halikadhalika chama tawala na ukongwe wake kinaigaiga baadhi ya mambo ya vyama vya upinzani. Hali hii inaturudisha katika mtanziko, dilema ya kuchagua kati ya kuwa na demokrasia au kuwa na maendeleo. Wapo viongozi ndani ya taifa letu wanaoamini kuwa maendeleo yanaweza kuja bila kuwa na demokrasia jumuishi. Yaani wao wawaletee watu maendeleo bila kuhojiwa au kukosolewa. Kwao hawa maendeleo kutoka kwa viongozi kwenda kwa wananchi, na hao wananchi inabidi wakae kimya, wawe watulivu, wasifie, wafanye maombi ya kuwaombea viongozi waishi maisha marefu bila kuugua, na ndipo waletewe maendeleo hadi nyumbani kwao.
Itakuwa mimi na rafiki yangu mpendwa pale, dada yangu mpendwa Bi Salma Maulidi. Simama ndugu yangu, wakufahamu na wewe utakuwa mwezeshaji wa siku ya leo.
Kundi hili linawaona wananchi wanaodai uhuru wa kisiasa, wa kuhoji, wa kuwajibisha na kuona maendeleo ni haki na si fadhila, linawaona hawa kwamba ni mamluki, wapinga maendeleo na hawana uzalendo. Adhabu yao hawa ni kunyimwa maendeleo hadi watakaponyenyekea. Wenye fikra za kuhoji ndani ya vyama huhojiwa na kamati maalum, na wasipowenyeka hufukuzwa wanachama. Madai ya katiba mpya yanajengwa katika uwepo wa tabia hii, lakini bila ukatiba, udikteta ndani ya vyama vyote lazima utatoka nje na kuua matumaini ya katiba mpya inayodaiwa. Kutenganisha demokrasia na maendeleo, ndugu zangu, ni kujilisha upepo. Haki ya mtu kuishi katika mazingira ya kidemokrasia na haki ya mtu kujiletea maendeleo au kuletewa na viongozi aliowachagua yeye mwenyewe, haki hiyo haitenganishwi. Jitihada za kutenganisha demokrasia na maendeleo ndilo chimbuko la mkwamo tulio nao na hali ambayo huduma za kijamii zimepelekwa kila kona ya nchi yetu kupitia miradi ya kimkakati, lakini bado watu wetu hawako huru na wanazidi kuendelea kuwa maskini. Hebu nitoe mfano mmoja kwa uangalifu kidogo. Anapojitokeza kiongozi mmoja au taasisi moja katika mfumo wetu wa utawala akaonekana anazungumza lugha ya haki na kushughulika na kero kwa kutumia jitihada binafsi, anaonekana tishio la kuharibu amani. Watu wengi wanajenga matumaini kwake na si kwa mfumo au taasisi. Wanaompinga wanajenga hoja yao kwamba hatahudumia wangapi, mbona nchi hii ni kubwa na taasisi zipo nyingi, tena zinatumia fedha nyingi. Mtu huyo au taasisi moja haiwezi kubadili mfumo kandamizi unaotengeneza umati wa wategemezi wa fadhila zake. Jitihada zake zinakuwa kama tone la maji katika nyumba inayowaka moto. Kwa watumishi na wateule wote, kwa watumishi na wateule wote, kwa nini watumishi na wateule wote wafanane kwa uzembe, wafanane kwa ulaji, Wafanane kwa upigaji wa dili na kadhalika. Ni kwa sababu hiyo mtu mmoja tu au taasisi moja kujaribu kufanya kinyume na wenzake unaonekana ni uasi, ni kujipendekeza, au labda ni njia mpya ya kupiga dili katika taifa letu. Tunahitaji mfumo ambao unawawajibisha viongozi kuwahudumia wananchi bila kuonekana kwamba wanawafanyia fadhila. Mimi ni kiongozi katika taasisi kubwa, naelewa ninachoongea na ninajua kwa hakika viongozi walioko hapa mnanielewa. Ndiyo maana uwajibikaji wa pamoja, ile collective responsibility, tunapenda sana kuisisitiza, ili kama ni uzembe wote tuwe wazembe, kama ni kupiga dili wote tuonekane tunafanya nini, tunapiga dili. Katika mfumo tulionao, watu wa kweli na waadilifu ni wapweke sana katika maisha yao ya uongozi. Yawezekana wachumi wetu na wanasiasa wanajiuliza kila wakati nini kinachokosekana katika jitihada za serikali kujenga maisha bora kwa watu. Nimewaona mawaziri wakihangaika kutafuta mawazo mitandaoni na katika makongamano kama hili. Nimeona taasisi mbalimbali zikiwapa hojaji wateja waeleze wanavyohudumiwa. Nimezungumza na baadhi ya mashirika ya kimataifa yanayofanya kazi hapa nchini. Nimezungumza na wanadiplomasia waliopo hapa nchini. Nimezungumza na baadhi ya watu wanaofanya maamuzi katika nchi wahisani. Wote kwa pamoja wanajiuliza wanakosea wapi, maana wanadai wameingiza fedha nyingi hapa nchini kwa miaka mingi kupitia serikali na kupitia sekta binafsi, lakini kiwango cha ustawi wa watu bado hakiwaridhishi. Nimekuwa karibu na viongozi wastaafu wa awamu zote tangu tupate uhuru na kuwasikiliza wakijiuliza nini kifanyike kubadili mwendokazi wa ustawi wa watu wetu. Mmoja nilimuuliza, ukipewa nafasi kurudi ofisini hata kwa wiki moja, utafanya nini tofauti na ulivyofanya ulivyokuwa madarakani? Na yeye akanijibu, mfumo wetu wa kidemokrasia una kasoro nyingi zinazosababisha rasilimali nyingi zipotee. Kisha akaongeza, ningetamani kuufanyia kazi, lakini wiki moja ulionipa haitatosha kuubadilisha. Sasa nikiwa mwaminifu kwa taifa langu na kwa nafsi yangu, naweza kusema kuwa mfumo wa kidemokrasia tulionao katika taifa letu, katika mengi, una haya yafuatayo, na nimalize mada yangu. La kwanza, mfumo wetu unaruhusu mtu mmoja, unaruhusu mtu kupiga kura, lakini si kuchagua. Wanaochagua kuliko kinyume chake. Unawezesha wanaochaguliwa wawe juu ya wale wanaowachagua kuliko kinyume chake. Tatu, mfumo wetu unaruhusu mtu kutoa mawazo yake, lakini si kumhakikishia ulinzi ndani au nje ya chama chake. Mfumo wetu unaruhusu udikteta wa mtu au kundi, lakini vyote vinafichwa ndani ya chama. Mfumo wetu unaruhusu wenye fedha kuwa na maamuzi juu ya wasiokuwa na fedha. Mfumo wetu unawanyima watu wasio na vyama kutawaliwa na wenye vyama. Mfumo wetu unawanyima haki watu wasio na vyama kutawaliwa na wenye vyama. Mfumo wetu unawanyima wananchi kuwawajibisha watawala, lakini mfumo unawapa uhuru wananchi kuwasumbua watawala kwa kuwaomba fadhila binafsi. Nane, unaimarisha utulivu unaoitwa amani na kuruhusu wachache kuchezea utawala wa sheria. Mfumo wetu hautoi uhuru wa mihimili yote kujitegemea, bali muhimili mmoja usiojitegemea kutawala mihimili mingine isiyojitegemea zaidi. Na mwisho, mfumo wetu umeimarisha mashaka ya kudumu kwa makundi yote. Watawala wanalalamika, watawaliwa wanalalamika, wanasiasa na wasio wanasiasa wanalalamika. Hata mimi hapa nipo nalalamika. Wanaounga mkono muungano wanalalamika, wanaoupinga wanalalamika, wanaotaka chama kimoja wanataka vingi, wanaotaka chama kimoja wanalalamika, wanaotaka vingi wanalalamika.
Mashabiki wa udikteta wa maendeleo wanalalamika na kadhalika na kadhalika. Hiki ndicho chanzo cha kujisimika kwa tabaka tawala ambalo alioni usalama nje ya madaraka, kwamba katabaka fulani likishakaa madarakani halijioni kuwa salama likitoka madarakani. Mwalimu aliita kundi hili kuwa ni sawa na kwamba limepanda juu ya mgongo wa simba na halitaki kushuka kwa kuhofia kwamba likishuka huyo simba atalila hilo tabaka.
Ambapo tutakuwa hapa. Kwa hiyo bila kupoteza nafasi kabisa, naomba nimkaribishe kaka yangu mpendwa Deus Valentine kutoka Center for Strategic Litigation.
Hitimisho. Hali hii niliyoichambua imefika hapo kwa njia ya uongozi.
Uko wapi kaka?
Mambo hutokea na kuanguka kupitia uongozi.
Asante, naomba makofi matatu.
Hatuwezi kutoka hapa tulipokwama bila uongozi. Rais wetu Samia ni kiongozi wetu sote, amejitahidi sana kuonyesha njia ya kutuondoa katika mkwamo wa kidemokrasia.
Kwa mimi na rafiki yangu mpendwa pale, dada yangu mpendwa Bi Salma Maulidi. Simama ndugu yangu, wakufahamu na wewe utakuwa mwezeshaji wa siku ya leo.
Lakini kama mlivyosikia katika utangulizi, nina kila sababu ya kusema mawazo yake mazuri yametekwa na watu nisiowajua. Wanajaribu ama kuyapotosha au kuyatumia kuchelewesha ili mkwamo huu uendelee na baadaye waje kumlaumu Rais Samia. Kimsingi, hakuna kundi hata moja lina uhakika na usalama wake wa kudumu katikati ya mkwamo huu. Ni sawa na kufuga chatu kwenye chupa, siku moja itapasuka na kuleta sintofahamu. Kukosekana kwa demokrasia na maendeleo ni hatari kwa kila mtu, na ndiyo maana kila mahali pasipo na demokrasia ya kweli, wajanja wachache huficha mali zao na familia zao nje ya nchi. Natamani uongozi uliopo utuepushe na zimu hili linaloweza kutugeuka na kutumeza. Kwa kuyasema haya, wapo wanaotamani wanichangie fedha nipeleke hospitali ya Mirembe, na wakaribisha, lakini wajue mfumo wa kisiasa usiojumuisha watu wote huandaa zimu la kuwameza waliomo na wasiokuwemo. Hakuna aliye tayari kufa njaa wakati anaona wengine wanakula na kusaza kwa kutumia nafasi alizowapa yeye mwenyewe mwenye njaa. Mfumo tulionao wa kisiasa na kidemokrasia unategemea sana hekima ya mtu binafsi. Si wakati wote tuna uhakika wa kuwa na viongozi wenye hekima hiyo. Kosa dogo tu la kuchagua linaweza kututumbukiza katika giza nene tusijue namna ya kutoka. Kwa utete wa uchumi na kukosa matumaini, ni rahisi sana kuinuka mtu akateka hisia za watu wengi na kuwapumbaza kwa ahadi hewa, na taifa likajikuta liko chini ya mtu anayekanyaga katiba na mifumo yote. Nimesoma kitabu cha The Death of Democracy, Hitler's Rise to Power, kilichoandikwa na Benjamin Carter. Nikagundua kwamba hata nia njema inaweza kulipeleka taifa kwenye maafa. Msiba wa kitaifa uliotupata miaka 3 iliyopita kilikuwa kipimo cha kutuonjesha utete wa hali yetu. Tuliponea chupu chupu. Kwa hiyo tuache kumjaribu Mungu. Uamuzi kama upo wa kuchelewesha tume huru ya kweli bila kubadili jina tu, au kuchelewesha katiba mpya, kuchelewesha kufanya minimum reforms za kweli, kuwanyima wasio na chama uhuru wa kuchaguliwa. Uamuzi huo kama upo ni maandalizi ya janga la kitaifa katika taifa letu. Kusitasita kwetu kushughulikia janga la rushwa katika chaguzi na kuacha fedha zituchagulie viongozi, janga hili haliwezi kutuacha salama, na kwa kweli mimi naomba lisituache salama. Nchi inakuwa salama pale wananchi wanapokuwa ndio msingi na chimbuko la madaraka ya utawala, yani supremacy of the people. Kuna watu wema na wenye heshima katika taifa letu wameweka majina yao rehani kwa kutuhakikishia kwamba nchi iko salama na kwamba chaguzi zinazokuja zitakuwa huru na za haki. Mimi nawaheshimu sana, lakini nawahurumia kwa sababu wamesahau upesi jinsi tulivyoteleza bila kujiandaa, tukajikuta tuko gizani kama taifa. Najua hatutaweza kuwadai chochote Pale mambo yakiwa kinyume na ahadi zao, kwa sababu madai yao hayana msingi wowote kisheria na kikatiba. Ninaipongeza imani yao ambayo mimi sikujaliwa kuwa nayo. Rais Samia ameshikilia hatima ya taifa letu kisiasa, lakini mawazo yake mazuri yamewekwa njia panda, kwa sababu mfumo wetu wa kidemokrasia bado haujakaa sawa, na ndiyo maana mko hapa kujadili. Nitaendelea kuamini kuwa Rais Samia amekuja kwa wakati na anayo nafasi nzuri ya kuweka historia isiyofutika. Lakini ili afanye hayo, zipo gharama kubwa za kisiasa anazohitaji kuzibeba. Ndugu wanajukwaa, napenda kuwashukuru sana kwa kunisikiliza, na kama kuna aliyekwazika kwa maneno haya nisamehe. Ninamwogopa sana Mungu, ninalipenda sana taifa langu na watu wake pamoja na tofauti zao.